Unapata sometimes tunaachilia neno la Mungu, unapata other thoughts zinaanza kupenya, zinaanza kupenetrate in our mind na zinaanza kuconvince. Sasa hii maombi umeomba, oh, unaona kweli itajibiwa? Yeah, kwa sababu umefungua mwanya, umeanza kuelekeza akili yako mahali ambapo haistahili. Focus yako inatoka kwa neno, inaanza kuona vitu. Remember when Petero was focusing on the word, alipomwona Yesu, Yesu anatembea juu ya maji, Petero akasema, Bwana, ikiwa wewe ni wewe Yesu, unatembea juu ya maji, command me so that I can walk also on the water. Na Yesu akamwambia Petero, ni mimi, come. Na Petero alipofocus kwa Yesu, he was walking on the water majestically, eh? Yani mpaka anasikia, hata anafikiria mawazo yake ilikuwa anaambia kina Yohana wakiwa kwa boti, Yohana, what can you see? Eh? Yani anatembea juu ya maji, na unajua wanafunzi wengine walikuwa ndani ya boti. Yeah. So yeye peke yake ndio anatembea, lakini kilichomfanya akatembea ni kwa sababu alifocus na Yesu. So angalia the next time alipotoa uso kwa Yesu, macho kwa Yesu, akaanza kuangalia mawimbi, all over suddenly, yani kufumba na kufumbua, alijipata nazama. If you don't hold fast on the word of God na ukaanza kuangalia vitu vingine, that is your downfall. Na you cannot blame God. You focus, unaangalia neno, unalitazama, ni nini umepata, umeambiwa nini, umeelezwa nini. Focus.